Majina naitwa Betha Yona Minga. Kwa nafasi yangu mimi ni afisa tarafa, tarafa ya Mbagala, lakini niko hapa kumwakilisha mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Herbert Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Temeke, ambapo tuna zoezi la kugawa futari kwa wenzetu ambao wako katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Na futari hii tutaigawa kwa kata tatu: kata ya Kiburugwa, kata ya Kilungule na kata ya Chamazi, na takribani ya kaya 600 zitapata sadaka hii ya futari kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Herbert Mwegelo. Wananchi wenzangu Kiburugwa, niliyoko mbele yenu naitwa Betha Yona Minga. Mimi ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Mbagala. Lakini kwa siku hii ya leo niko hapa kumwakilisha mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Herbert Mwegelo. Ameniagiza nifike katika kata yenu hii kwa ajili ya kuwaletea futari. Nitarajia vigelegele wakina mama. Anatambua ya kwamba mko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ameona ni vyema aungane na nyinyi wananchi wake kwa kuwaletea hii futari. Ni kweli tunaamini ya kwamba sio kitu kikubwa sana, lakini kwa hiki kidogo ambacho mkuu wa wilaya amekitoa kwenu, mtaonyesha moyo wa shukrani katika hiki, si ndio ndugu zanguni? Amewaletea mafuta, mtapata mafuta kama haya. Vigelegele zaidi. Lakini
Kina baba, mbona sisikii mkiunguruma huko?
mbali na mafuta, mnaona huu mfuko? Wakina wote mnaona eh? Unapopata huu mfuko kuna majani ya chai. Unapopata huu mfuko kuna sukari. Unapopata huu mfuko kuna tambi mbili. Unapopata huu mfuko kuna tende. Unapopata huu mfuko kuna unga. Lakini vile vile ndani ya huu mfuko kuna maharagwe. Na mwisho kabisa ndani ya huu mfuko huu kuna mchele kwa ajili ya daku. Futari imekamilika haijakamilika? Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye!
Mheshimiwa Rais aliona napeleka jembe Temeke, jembe hili likashuke likawaone wananchi wa chini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatuthamini ndugu zangu, kweli si kweli? Mbona sioni makofi jamani? Ni mtoto wetu, ni kijana mdogo sana, lakini ni mtoto mwenye hekima na busara ya kutambua ametoka kwenye mifupa ya wanadamu. Anathamini wazee na anathamini wananchi wetu. Amekuja kunivisha nguo diwani wenu. Sikuwa na uwezo wa kuyafanya haya leo, kweli si kweli? Na nyinyi mnatambua, lakini kitendo cha kusema anakuja Kiburugwa kuwapa futari wananchi wa Kiburugwa, maana yake amekwenda kunivisha nguo. Niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe mama zangu, niwaombe baba zangu, kidogo hichi mimi nasema ni kikubwa jamani. Mafuta bei gani lita 3 sasa hivi?
Majina yangu naitwa Ali Seif Kihambwe, ni miongoni mwa wazee ambao napenda nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Wilaya yetu ya Temeke kwa kutupatia futari watu wa kata ya Kiburugwa, lakini pia shukrani za dhati kwa mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Kiburugwa, naye tunamshukuru kwa kuliona hili. Mwenyezi Mungu hamjalie, ampe afya njema na awe na maisha marefu, aendelee kutuhudumia sisi wananchi wake. Shukrani za mwisho kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na afya njema, aendelee kuifungua nchi yetu, tuwe na nuru zaidi, tupate watalii wengi. Tunaendelea kuyaona yale ambayo yamefunguliwa huko Marekani, ile filamu ya Royal tunaiona. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, atuongoze nchi iweze kufunguka ili tuweze kupata kuendelea na maisha yetu.
Naitwa Aluda Mwichande Mpate, ni mjumbe wa shina namba 4. Kwa hivyo jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa, na pia namshukuru huyo aliyetuletea sadaka hii. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, ampe baraka zake, azidi kuwa na imani, azidi kutusaidia. Mengi ya kuzungumza mimi sina, sio kwa tunamshukuru na tunashukuru wote kwa niaba tuliokuwepo hapa. Tunazidi kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Mwenye kusudia ubaya, ubaya wake urudie mwenyewe. Nashukuru sana, asanteni sana.